Tamaa imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako nilamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
Habari yako? Samahani dada, tunaweza tukakaa wote?
Unaweza kaka.
Mimi naitwa Jofta Kipa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Jina zuri. Kama wewe jinsi ulivyo. Waiter. Njoo.
Habari zenu?
Niletee kinywaji kama kawaida yangu. Sawa? Hebu msikilize dada hapa anahitaji nini?
Samani dada, tukupatie kinywaji gani? Hapana, sihitaji chochote.
Ana bwana. Basi chukua hata chakula. Ndizi nyama si zipo?
Ndio zipo.
Tukuagizie ndizi nyama au unataka wali roast?
Nimesema hapana, sihitaji chochote. Hiki nilicho nacho kinanitosha.
Sawa. Basi wewe nenda, nitakuita baadaye.
Okay, sawa. Karibuni sana.
Haya, poa.
Ah.
Sawa. Ana, tunaweza tukazungumza kidogo? Eh? Hello. Ana, usiwe hivyo bwana. Unajua watu mnapokutana ndio mwanzo wa kufahamiana. Eh? Kwa hiyo sasa unapokuwa upo kimya haileti maana. Sijui umeelewa vizuri? Wewe unapoonekana ni mgeni kuja hapa, eh? Sababu mimi ndo sehemu yangu hii. Basi sawa. Nafikiri ungenisaidia namba zako ili tuzidi kuwasiliana.
Kwani kaka, hapa umekuja kuomba kukaa au umekuja kubadilishana namba za simu?
Tumekaa wote lakini ni vizuri tukajuana zaidi. Kwa hiyo unaponipa namba zako za simu inakuwa ni vizuri zaidi. Nisaidie namba zako za simu tafadhali.
Mimi sijaja hapa kupata wanaume.
Sio kila mwanamke utakayemkuta baa ukadhania amekuja hapa kwa ajili ya wanaume. Sijui unanielewa? Tena ukome, koma mbwa wewe.
Wewe unajikuta mwanamke mzuri sana eh? Wewe malaya. Nisikize nikwambie. Yaani wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Hauna uzuri wowote. Kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Wewe mchana saa 7 kama unavaa matraki kama hayo. Alafu wewe mtoto wa Vingunguti au wa Buguruni. Sehemu kama hizi tunakaa wajanja na watoto wazuri, sio malaya kama wewe. Wewe mshamba nini? Wewe malaya tu. Unajiona mzuri, queen, una lolote. Wewe mshamba tu. Yaani wewe mshamba kama washamba wengine, malaya wewe. Wewe binti unaonekana ni mrembo sana.
Asante.
Ehe, niambie.
Fresh vipi?
Salama. Vipi? Kuna mtu umekuja kumwangalia nini?
Kuna mkaka anakuja kumuulizia.
Ni mkaka gani huyo?
Anaitwa Joseph.
Jofta.
Sijui unamjua?
Ukimwona unaweza ukamjua?
Hapana.
Kuna issue gani?
Na shida naye nyumbani kwetu kuna sherehe. Nimeambiwa nimtafute. Ana marafiki zake kwenye hii baa ananogesha shughuli.
Oh. Ah, basi Jofta ndo mimi.
Nimefurahi sana.
Hapa umeshafika, si unajua? Na hapa ndo ofisini kwetu bwana. Karibu sana. Kwa hiyo shughuli inafanyika lini?
Haina shida. Leo.
Basi sawa. Mimi nafikiri tungeweza kwenda ili tukaweka mazingira vizuri.
Sawa.
Ili tuweze kuweka mazingira sawa na inafanyika usiku. Ah, basi sawa, haina shida.
Haya.
Haya, sawa.
Nishi kama kichaa suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
Yaani kila kitu kinaenda vizuri kwa sababu yaani mimi kwenye harakati zangu huwa kiharibiki. Umeelewa?
Umeambiwa usiwe na
Kwa hiyo hapa wenyewe ninavyokuambia nina dili la Dubai. Yaani hapa nilipo nina dili la Dubai hivi soon tu.
Kwa hiyo nenda kupiga huku, afu naondoka Dubai.
Mimi yani mimi shughuli zangu huwa nafanyaga mpaka nje za nchi huko. Yaani huwa mimi mambo yangu ni pambe yani.
Nimeambiwa.
Umeelewa vizuri? Yaani mimi mambo yangu ni pambe, najulikana.
Mbona umesimama?
Sasa kwa nini tusingepita njia nyingine? Mimi naona tungebadilisha njia.
Hapa tulipo tushafika. Hapa nilipo nipo getini. Nasubiria geti lifunguliwe niingie ndani.
Nini?
Unaona hii nyumba? Kiwanja tumemuuzia sisi. Na nyumba ile pale kiwanja tumeuza sisi. Nyumba yetu ile pale mbele yenye tiles.
Wewe. Si kaburi lile.
Mimi naye damu damu, wenyewe tunapendana kwa heshima na nidhamu, mahaba tunapeana.
Leo nyumbani kwetu kumetibuka. Hivi shemeji Jofta ana matatizo gani?
Hana tatizo lolote.
Hata mimi unanificha udugu wangu.
Sasa nifiche kwa sababu gani? Hana tatizo.
Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu.
Wewe Masuke. Yaani unajua sielewi ndugu yangu. Yaani mimi nyumbani sasa hivi naona mauzauza tu. Yaani ni mauzauza tu. Yaani sielewi, sielewi ndugu yangu, sielewi.
Oa. Jofta tulia basi tulia wewe nini?
Basi kama hujui, kama unajua mimi ndio nakujuza. Leo shoga yangu uko nyumbani kwetu kumetibuka. Unajua kumetibuka? Hey. Yaani nakwambia shemeji katoka huko. Mimi nilikuwa naosha zangu vyombo pale. Kaja mpera mpera, heya heya heya. Bado kidogo tu avunje sahani zangu za udongo nilizokopa juzi kwa mua. Tunazikumbuka hata deni sijamaliza. Mama mpera mpera hujakaa sawa kaingia ndani. Huko ndani tunasikia makelele eh eh eh. Mara ghafla huyo katoka tena nje. Mbio nakwambia. Hivyo hata mlango kashindwa kufunga.
Oya babu vipi wewe? Mbona na data? Oya wewe Jofta, vipi mwanangu? Oya wewe vipi? Wewe vipi wewe? Oya wewe. Jofta vipi uchizi au? Au kuja sielewi au ndo kama na mizigo. Sasa viatu. Yaani mwanangu leo kilalaga na mizigo tu yani shida shida.
Mimi ndio nimefanya ukistiri, ukifunga mlango nikuletea mzigo wako wapo ndugu yangu. Habari ndio hiyo. Upo.
Asante sana. Na hapa ndo napata majibu ya maswali yangu. Maana nilikuwa najiuliza, huyu Jofta ana tatizo gani? Nikimpigia simu hanipokelei, muda mwingine simu yake haipatikani kabisa. Mpaka nikaa najikuta na hofu. Ila leo umenifumbua.
Basi. Haya. Mimi ngoja niwae vyombo vyangu maana nilivyoacha huko najua mwenyewe. Hapana.
Imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu.
Nasla. Nasla. Wewe Nasla.
Abe mama.
Una matatizo gani?
Hamna, sina tatizo lolote mama yangu.
Nasla. Mimi mama yako nakufahamu. Nimekuta mara kwanza, mara pili, mara tatu. Alafu unaniambia una tatizo? Haya, usiponiambia mimi utamwambia nani?
Sina mwingine wa kumwambia zaidi ya wewe mama yangu. Sina tatizo, niko sawa.
Mimi wewe sikufahamu.
Unanifahamu.
Naomba uniambie tatizo lako.
Ni kweli mama yangu, lakini sina matatizo ya hivyo makubwa. Kuna mambo tu yananichanganya kichwani, yaani na mambo karibia 7. Sijui nianzie la kwanza, sijui nianzie la pili, sijui nianzie la tatu.
Naomba uniambie moja tu.
Ni mambo ya mtaani tu mama yangu, usijali. Nitakwambia.
Haya. Umeshapika?
Bali shamba chakula kiko mezani. Nenda tukajiandae huko mezani upate chakula.
Haya, mimi niko ndani.
Haya mama. Jefta mpenzi wangu. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Kwa nini unakuwa sio mwazi kwangu? Mbona mimi nakuwa mwazi kwako? Hebu niambie, una tatizo gani?
Sina tatizo lolote.
Yaani unanificha kabisa. Unajua mimi nakujua vizuri wewe. Hapa tujajuana leo wala jana. Tuna muda mrefu. Hebu niambie ukweli.
Ukweli gani unaohitaji wewe?
Hivi unavyojiona uko sawa? Sijazoea hivyo.
Nasra, nimeshakwambia sina kitu chochote. Na kama ningekuwa na kitu chochote ningekwambia. Kwa nini unapenda kuniuliza na kunishirikiza vitu ambavyo mimi siviwezi wala yani sikuelewi unachokizungumza? Nimekwambia sina tatizo lolote. Na kama ningekuwa na tatizo ningekwambia.
Mimi naongea taratibu, wewe unabwata. Maana yako nini? Alafu wewe siku hizi uko busy sana. Simu yangu nikupigia upokei. Tena muda mwingine simu unazima kabisa. Na hata ile haki yangu ya msingi kwako siipati. Mimi ninapotoka nyumbani huko nakuja hapa, mimi siji kucheza, nakufuata wewe mpenzi wangu. Napoteza muda wangu kutoka kwetu. Tena na yeye ni mtoroki mama yangu, simuagi kabisa. Kwa ajili yako. Hem, niambie una tatizo gani?
Nimeshakwambia sina tatizo.
Kwa unaamua kunificha. Sawa, endelea hivyo kunificha. Ila atakapokukuta utamtafuta kukusaidia nani? Ila mficha malazi kifo mumbua mpenzi wangu.
Yaani mimi
Yo. What? Babe. Sasa unaenda wapi? Eh bwana. Wewe mpenzi wangu una nini? Una matatizo gani? Hebu sogea kwanza. Babe, hebu kwanza. Unaona ninapokuambia matatizo na matatizo kweli? Unaniogopa mimi, unajua mimi nani? Si mimi mpenzi wako. Kitu gani kinachofanya uniogope? Hebu njoo kwanza.
Nasra mpenzi wangu.
Eh, ndo mimi.
Ndio wewe.
Eh, ndo mimi mpenzi wako.
Nasra.
Eh. Hebu niambie ukweli. Una matatizo gani? Una matatizo gani?
Mpenzi wangu.
Kitu gani kinachofanya uniogope mimi? Una matatizo? Hebu niambie ukweli, usinifiche.
Mpenzi wangu, naomba nisaidie. Nasra.
Na kusaidia nini wakati sijui tatizo lako? Na wewe ulisema huna tatizo.
Nilikuwa nipo sehemu napata kinywaji. Sasa wakati nipo pale kuna binti alitokea. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Sawa, nitakusamehe. Hebu niambie tatizo gani? Maana unanifumba bado uniweki wazi. Hebu niweke wazi na mimi nijue una tatizo gani.
Yaani yule binti alipotokea pale, yani
Nambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najutia walimwengu. Ana, ana, ana,
Yako. Samani dada. Tunaweza tukakaa wote?
Unaweza kaka.
Mimi naitwa Jofta Kipa. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Jina zuri. Kama wewe jinsi ulivyo. Waiter. Njoo.
Habari zenu?
Niletee kinywaji kama kawaida yangu. Sawa. Hebu msikilize dada hapa anahitaji nini?
Samani dada, tukupatie kinywaji gani? Hapana, sihitaji chochote.
Ana bwana. Basi chukua hata chakula. Ndizi nyama si zipo?
Ndio zipo.
Tukuagizie ndizi nyama au unataka wali roast?
Nimesema hapana, sihitaji chochote. Hiki nilicho nacho kinanitosha.
Sawa. Basi wewe nenda, nitakuita baadaye.
Okay, sawa. Karibuni sana.
Sawa, poa. Sawa. Ana, tunaweza tukazungumza kidogo? Eh? Hello. Ana, usiwe hivyo bwana. Unajua watu mnapokutana ndio mwanzo wa kufahamiana. Eh? Kwa hiyo sasa unapokuwa upo kimya haileti maana. Sijui umeelewa vizuri? Wewe unapoonekana ni mgeni kuja hapa eh? Sababu mimi ndo sehemu yangu hii. Basi sawa. Nafikiri ungenisaidia namba zako ili tuzidi kuwasiliana.
Kwani kaka, hapa umekuja kuomba kukaa au umekuja kubadilishana namba za simu?
Tumekaa wote lakini ni vizuri tukajuana zaidi. Kwa hiyo unaponipa namba zako za simu inakuwa ni vizuri zaidi. Nisaidie namba zako za simu tafadhali.
Mimi sijaja hapa kupata wanaume. Sio kila mwanamke utakayemkuta baa ukadhania amekuja hapa kwa ajili ya wanaume. Sijui unanielewa? Tena ukome, koma mbwa wewe.
Wewe unajikuta mwanamke mzuri sana eh? Wewe malaya. Nisikize nikwambie. Yaani wewe ni malaya kama malaya wengine tu. Hauna uzuri wowote. Kwanza jiangalie jinsi ulivyo. Wewe mchana saa 7 kama unavaa matraki kama hayo. Alafu wewe mtoto wa Vingunguti au Buguruni. Sehemu kama hizi tunakaa wajanja na watoto wazuri, sio malaya kama wewe. Wewe mshamba nini? Wewe malaya tu. Unajiona mzuri, queen, una lolote. Wewe mshamba tu. Yaani wewe mshamba kama washamba wengine, malaya wewe. Wewe binti unaonekana ni mrembo sana.
Asante.
Ehe, niambie.
Fresh vipi?
Salama. Vipi? Kuna mtu umekuja kumwangalia nini?
Kuna mkaka nakuja kumuulizia.
Mkaka gani?
Anaitwa Joseph.
Jofta.
Sijui unamjua?
Ukimwona unaweza kumjua? Kuna issue gani?
Na shida naye nyumbani kwetu kuna sherehe, nimeambiwa nimtafute. Ana marafiki zake kwenye hii baa ananogesha shughuli.
Oh. Ah, basi Jofta ndo mimi.
Nimefurahi sana.
Hapa umeshafika, si unajua? Na hapa ndo ofisini kwetu bwana. Karibu sana. Kwa hiyo shughuli inafanyika lini?
Haina shida. Leo.
Basi sawa. Mimi nafikiri tungeweza kwenda ili tukaweka mazingira vizuri.
Haina.
Ili tuweze kuweka mazingira sawa na inafanyika usiku. Ah, basi sawa, haina shida. Haya, sawa.
Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
This is Dazzle on the mix. On the mix.
Yaani kila kitu mimi kwenye harakati zangu huwa haiendi.
Umeambiwa usiwe na
Kwa hiyo hapa wenyewe ninavyokuambia nina dili la Dubai. Yaani hapa nilipo nina dili la Dubai hivi soon tu.
kwa hiyo nenda kupiga huku afu unaondoka Dubai.
Mimi yani mimi shughuli zangu huwa nafanyaga mpaka nje za nchi huko. Yaani huwa mimi mambo yangu ni pambe yani.
Nimeambiwa.
Umeelewa vizuri? Yaani mimi mambo yangu ni pambe, najulikana. Fanya taratibu. Na mazingira yani.
Mbona umesimama?
Sasa kwa nini tusingepita njia nyingine? Mimi naona tungebadilisha njia.
Hapa tulipo tushafika. Hapa nilipo nipo getini, nasubiria geti lifunguliwe niingie ndani.
Nini?
Unaona hii nyumba? Kiwanja tumemuuzia sisi. Na nyumba ile pale kiwanja tumeuza sisi. Nyumba yetu ile pale mbele yenye tiles.
Wewe. Si kaburi lile. Hivi ndio ilivyokuwa Nasra. Ila naomba nisamehe sana mpenzi wangu. Nisamehe. Najua ni mwanamke ambaye nakutegemea sana. Kuomba sana unisamehe mpenzi wangu. Naomba pia unisaidie yani.
Jofta, yaani unakaa katika matatizo kama hayo, unashinda kuniambia mimi mpenzi wako? Ina maana unanisaliti
Hapana mpenzi wangu Nasra, yani ilikuwa mara moja tu yani.
mara moja, lakini ulikuwa unanisaliti. Hivi Jofta, kitu gani unakosa? Na kugharamia kuanzia vaa yako mpaka kula yako, hata hiki chumba unachokaa ni kwa sababu yangu mimi, na kulipia kodi. Kwa leo umeamua kunichiti. Mapenzi yangu yako wapi Jofta? Unalinga mjini kwa sababu yangu mimi. Mimi niko tayari kugombana na mamangu kwa sababu yako, lakini hilo hulijali Jofta.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Nisamehe Nasra.
Kwa hiyo unakosa nini kwangu? Kila kitu Jofta mimi nakupa, tena kwa wakati. Hakuna hata siku moja nakwambia mimi nimechoka, lakini leo hii wewe unakuja unanisaliti tena na wanawake wa nje, mpaka nakukuta matatizo. Nina kasoro gani mimi? Mimi ni mzuri, hata wanawake wako wengine wabaya zaidi yangu. Mimi ni mzuri Jofta. Kwa nini unanifanyia hivi? Kosa langu kukupenda?
Hapana Nasra.
Kosa langu mimi kukuweka kwako wazi? Hebu niambie, nini nilichokukosea Jofta mpaka unanihukumu kiasi hiki?
Nasra mimi nisamehe pia.
Mimi nimekusamehe na nakuahidi kukusaidia. Nitakusaidia kwa kila hatua mpaka ataisha.
Kwa kuwa nakupenda.
Nashukuru. Nashukuru mpenzi wangu.
Imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu.
Ehe, niambie shoga yangu, mbona umeniita haraka haraka? Nilikuwa nafanya zangu usafi ndani huko. Una nini? Mbona haraka hivi?
Kwanza mimi naomba unisamehe shoga yangu kwa kukatiza hizo kazi zako humo ndani.
Wala usijali.
Maana shoga yako una matatizo na sijui hata naanzia wapi. Jofta amekuwa amechanganyikiwa, yaani chizi sio chizi, mwandazimu sio mwandazimu, haeleweki. Nimejionea kwa macho yangu Jofta anachanganyikiwa, yaani hata mimi mpenzi wake hanifahamu, ananiogopa.
We.
Yaani mpaka nikanajiuliza kitu gani? Lakini alichoniambia huwezi amini shoga yangu, Jofta anafuatiwa na kiumbe cha ajabu.
Tena.
Oya Jofta. Mwanangu mimi nakojoa bwana.
Nini tena?
Nakojoa mwanangu kidogo.
Masuke, unapenda sana kulibwanda. Wewe ulishakojua kule nyuma.
Oya. Oya na mkojo babu. Nimetoka nao tangu kule navumilia tu.
Mimi nakusubiri mbele kule.
We, kiumbe cha ajabu. Kiumbe gani hicho?
Mimi mwenyewe sijui, maana aliniambia tu kwa story, yeye ndo anayejua, lakini mimi mwenyewe mpaka napata mashaka.
Ndio maana ile siku ile alikuwa anakimbia kimbia ovyo. Ina maana itakuwa sababu ndio hiyo.
Sababu ndio hiyo hiyo, hamna sababu nyingine. Yaani shoga yangu mimi naomba tu nisaidie. Yaani sijui hata nafanyaje au unaanzia wapi. Na sina mtu mwingine zaidi ya kwako wewe.
Wala usijali shoga yangu, mimi nitakusaidia.
Yaani sitaamini kama litaisha. Maana sipendi mpenzi wangu anavyokuwa vile. Inaniuma na nampenda sana Jofta.
Huku siwezi kwenda peke yangu huku. Inabidi nimsubiri hapa hapa.
Ah. Habari yako sister?
Safi za kwako.
Safi, kwema?
Kwema tu.
Ah, samahani sister.
Bila samani.
Nimeelekezwa kwamba mazingira haya kuna mtaalamu, yaani namaanisha mganga kienyeji. Kwa hiyo tumezurura tu, unajua tumezurura. Tumepandisha vilima mpaka watu hoi. Mungu tu kakuleta labda nikuulize, huenda ukawa unamjua huyo mzee.
Umesema mtaalamu?
Eh.
Sawa, mimi namfahamu. Sasa
Hilo limeisha ndugu yangu. Mimi nitakuja huko kwenu. Mambo yote tutayamaliza, wala usijali.
Sawa shoga yangu, mimi nitashukuru sana. Haya, ngoja mimi niwe nyumbani, maana nimwache mama peke yake huko.
Haya, mimi hata sikusindikizi maana kama nilivyokuambia na kazi zangu huko ndani.
Haya, poa.
Ana, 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 ana,
Ule ukipandisha juu unaona ile minazi ile. Pale kwenye minazi unateremsha. Ukishateremsha pale unapandisha tena kilima kingine.
Ndio.
Juu pale kuna miembe miembe mingi. Unashusha pale. Ukishashusha unaenda mbele utakuta kuna mbuyu mkubwa, yani kwa mbele unakunja kushoto. Ukishakunja kushoto unatembea mbele kuna mbuyu mkubwa, ndio hapo hapo utakuwa umefika.
Kuna mbuyu tena? Asante.
Haya sawa. Ufike salama, sio mbali, ni hapo tu.
Ah, sawa.
Mbona anachelewa huyu? Kwani vipi?
Oya, tutauana mwanangu.
Una shida gani?
Oya, nimekutana na sisi sasa hivi hapa mdada fulani hivi. Ushaelewa? Sasa nimemuelekeza oya, sina kuna mzee tunamuulizia mganga kienyeji. Kanielekeza sisi tunapandisha milima tunateremka afu kuna mbuyu. Umeona? Nageuka nyuma simuoni.
Huyo mdada yupoje?
Yaani mfupi hivi. Mweupe mweupe fulani, yani sio mweupe sana, kazuri zuri fulani hivi.
Aha.
Maji ya kunde.
Aha, endelea.
Kidogo kina kisura kizuri zuri hivi.
Mama yangu. Ndo yeye.
Eh?
Ndo yeye huyo. Ndo huyo huyo Masuke. Yaani anatufuata mpaka huku. Sasa huku tunaenda wapi?
Sasa huku si ndo alipoenda.
Sikiliza. Umesikia Masuke? Huku tusiende.
Alafu
Huku alipokuelekeza tusiende, twende huku.
naenda huku, sema kanielekeza kwa mganga huku. Lakini mwanangu tushazurura sana sasa. Aliponielekeza mbali kishenzi, sio unapandisha milima, unateremka milima. Yaani kuna mbuyu sijui, tuachane na hapo.
Sasa sikiliza Masuke. Huku tusiende huku. Umesikia? Yaani sio sehemu salama huku.
Nani? Ah.
Tusiende huku Masuke. Sasa cha msingi twende huku.
Huko.
Kwa sababu si alirudi huku. Twende huku.
Sawa.
Tamaa imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, ana, ana.
Hey, mama huyo.
Naona mwanangu, karibu.
Asante mama, sasa hivi.
Nzuri, vipi hali?
Nzuri tu, shikamoo.
Na karibu.
Asante ndugu yangu, mimi yuko mama.
Amejaa tele mwanangu.
Haya mama. Haya, ngoja nimuone.
Sijakuona siku nyingi.
Nipo mama.
Karibu sana mwanangu.
Shoga yangu karibu. Yangu nao. Karibu. Na nyumbani.
Nzuri, mambo.
Poa mzima.
Mzima, sio wewe.
Mimi namshukuru Mungu, si nyumbani huko. Acha nikute homa. Kingine bado tatizo langu linanisumbua kuhusu mpenzi wangu. Yaani hata sijui namsaidia vipi. Na sina mtu yoyote wa kunisaidia zaidi ya kwako.
Na kama unavyojua mama sijamshirikisha kwa chochote vile. Ndio kwanza wewe shoga yangu.
Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Na shoga yangu mmoja huyu ana mtaalamu wake.
Bado sijakuelewa. Yaani mtaalamu wa kivipi?
Yaani namaanisha ana mganga wake. Yaani huyo mganga hashindi na jambo shoga yangu. Hilo tatizo lako limeisha.
Hivi unavyosema yataisha kweli matatizo ya mpenzi wangu? Maana naumia ninapomuona vile. Sipendi.
Mimi unaniamini shoga yako?
Ndio nakuamini.
Basi ondoa shaka. Hilo tatizo litaisha. Yaani yule hashindwi na jambo.
Nitashukuru sana. Basi shoga yangu haina haja ya kuchelewa. Mimi naomba twende hata sasa hivi. Mimi niko tayari.
Shoga yangu kwa leo haiwezekani. Na mambo yangu mengi ya kuyafanya. Ila jiandae, siku nyingine nitakupeleka.
Sawa, nitafanyaje? Namba umeamua.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Hata kinywaji jamani.
Haya.
Tabia yako mbaya.
Odi.
Karibuni, karibuni.
Asante.
Karibuni, mnaweza kukaa.
Haya, asante. Habari za hapa?
Safi, kwema.
Wema tu za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana mtaalamu, sisi tumekuja. Ndugu yangu yapo na matatizo, tena matatizo makubwa tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba umsaidie kama ulivyomsaidia shoga yangu wa kipindi kile. Mimi najua kwako hakuna kinachoshindikana.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Nasra.
Nasa. Una shida gani?
Shida yangu kubwa sana mganga. Yaani mimi naomba unisaidie, maana mpenzi wangu amekuwa haeleweki, anapiga kelele ovyo, anahangaika njiani, anakimbia tena hususan anakuwa na kiboksa tu. Yaani anapiga makelele, akiwa ndani haeleweki, akiwa nje haeleweki, mpaka mimi mpenzi wake ananiogopa. Na nilipojaribu kumuuliza, aliniambia anasumbuliwa na kiumbe cha ajabu sana. Naomba unisaidie mtaalamu.
Hebu nipe mkono wako wa kulia. Kweli shoga yako ana matatizo makubwa sana. Dada, nikupe pole kwanza. Na huyu unaomuita mume, lakini si bado hajakuoa?
Ndio hajamuoa.
Kweli dada,
Abe.
huyu mchumba wako ana matatizo makubwa sana. Na amekutana, yani amekumbwa na jini mmoja anaitwa Nishari.
Ni shari.
Huyu jini ni mbaya sana. Na kwa yoyote yule atakayeshiriki kwenye zoezi hili la kumsaidia huyu kijana anaweza akaangamia.
Ina maana hata mimi.
Sio wewe tu, hata huyu na hata mimi tunaweza tukapotea.
Mganga, mimi naomba utusaidie, maana najua kwako hakuna kinachoshindikana. Naomba tu tusaidie.
Sawa, mimi nitawasaidia.
Mtaalamu wewe ndio unajua kila kitu. Tuondoe katika hili janga.
Sawa sawa. Na huyu mlengwa si yupo?
Yupo.
Basi kwa leo haitowezekana kumsaidia, ila mnatakiwa muje kesho. Mtatakiwa muje kesho mapema, muje na huyo mlengwa.
Sawa, tamleta. Sawa.
Basi mnaweza kwenda.
Akihitaji kiasi chochote.
Hapana, mpaka hiyo kesho. Haya, karibuni.
Ah, sawa.
Unajua ndugu yangu mimi sielewi kabisa yani. Yaani kuna muda naona kama kuna mapicha picha hivi yani.
Jota, mimi nilikwambia mwanangu. Kweli Mungu kakujalia nini strong, unajua vile watoto kweli wanakupapatikia. Lakini Jofta mwanangu, wewe mtu wa sifa. Lakini muda mwingine unabidi utulie kaka. Hivi vitu sio vizuri, sawa? Mwenyezi Mungu akupa kila kitu, au sio bwana? Lijali nini nini, lakini one time vitu vingine unakuwa unapunguza mwanangu. Siku ile tumehangaika kule bondeni, hatuja shemeji.
Vipi?
Hapa shega.
Fresh, karibuni.
Shem, kwema?
Kwema, mambo vipi shem?
Safi tu.
Karibuni kijiweni.
Karibuni sana.
Asante.
Haya, asante.
Karibu shem.
Asante.
Hivyo kwa nini simu yako haipatikani?
Ah, simu yangu ilikuwa imezima chaji.
Kuna umuhimu gani sasa kuwa na simu?
Si unajua simu yenyewe inasumbua betri ile.
Ila tuachane na hizo habari. Mimi nina jambo jipya. Huu mguu unaoona huu nimetoka kwa mtaalamu.
Ni kweli shemeji, mganga tumempata. Na huyo mimi namwamini kabisa, maana rafiki yangu mwingine ndio nilimpeleka huko, alimsaidia tu matatizo yake na makubwa kuliko hata hayo.
Oya, mna uhakika nacho mnachosema? Kwa mimi na mshikaji wangu je, tumehangaika, uje tumepandisha milima, tumeteremka. Unasemaje mwanangu?
Ni kweli kabisa shemeji.
Oya, ana data ujue huyo. Ana data ujue huyo.
Yaani nyewe ondoeni shaka kwa hilo, kwa sababu mimi huyo mtaalamu ndo namjua mimi na namwamini, kwa sababu na rafiki yangu alishamsaidia matatizo yake yameisha. Yaani nyewe kuweni na amani tu.
Sasa basi, inabidi ujiandae mapema. Kesho mguu wako, mguu wangu kwa mtaalamu. Sitaki kusikia sababu ya aina yoyote.
Ah, hilo halina shida mpenzi wangu, halina shida. Ila ni uhakika lakini shemeji.
Yaani ondoa shaka shemeji.
Kesho mapema. Nadhani umenielewa. Naomba iwe hivyo. Sihitaji usumbufu. Mapema. Unajua maana mapema namaanisha.
Sawa, hakuna shida mpenzi.
Sasa basi
Ila baadaye tutakuja nyumbani.
nitakuja. Nakusaje kuja? Ashe, bye.
Shemeji.
Haya poa.
Haya, mbaki salama.
Haya, muende salama.
Haya.
Unajua mwanangu, hicho anachokisema kitakuwa na uhakika ndugu yangu. Ni swala kwamba itakuwa la kweli au itakuwa mieyusho mwanangu.
Oya. Yaani mwenyewe hapa ndo natafakari, si unajua? Alafu huyo aliosimama hapa huyo ana moto yani, sijui dada yake kafanywa nini na huyo mtaalamu askari wangu.
Naomi mwanangu naona kakazia.
Kwa sababu ile mbilinge mbilinge la kule tuliloliforce siku ile leo anakuja kutuambia kirahisi rahisi, afu ndo ile nganganga kakazapo hapo. Ila ngoja tuone kaka.
Ngoja tuone kaka.
Kabisa.
Inawezekana ikatusaidia hii.
Sema nayo umezidi ushamba askari wangu. Nilikuwa nakwambia mwanangu, vitakutumbukia puani hivyo.
Umeshaanza tentele yako na wewe.
Odi. Odi. Mwenyewe. Odi. Odi. Mwenyewe. Odi. Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante dadangu. Habari yako?
Salama.
Hapa.
Safi.
Wema. Lazima si hapa.
Safi.
Samahani, si mtaalamu tumemkuta.
Mtaalamu amefariki.
Amefariki?
Ndiyo. Alifariki jana na jioni akasafirishwa.
Kitu gani kilichomkuta mpaka akafariki?
Amefariki ghafla tu.
Oh, nilijua. Yaani nilijua tu haya yatatokea, nilijua tu.
Mimi nilipenda au mimi nilijua. Huu sio muda wa kulaumiana.
Hata sijui kitu gani tulichokifuata huku. Kwa sababu hisia zangu zimeenda vile vile kama jinsi nilivyofikiria. Haiwezekani. Yaani ni bora ningefanya shughuli zangu nyingine tu. Hata huku nisingekuja. Yaani hata sielewi nifanye nini. Yaani kichwa changu muda mwingine nahisi kama kuchanganyikiwa hivi. Yaani sielewi nini cha kufanya.
Halo?
Yaani ya mambo mengine yani. Hata sielewi kulikuwa na haja gani ya kuja huku.
Amefariki?
Nasra, nani tena alifariki huyo? Nani alifariki? Nasra. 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 Amka mpenzi wangu Nasra. Ah. Kitu gani tena hiki? Dada, samahani, samahani sana dada yangu. Tafadhali naomba niangalizie mpenzi wangu. Naomba niangalizie mara moja.
Sawa.
Ngoja nikachukua usafiri mara moja dada yangu.
Ah.
Ah, sawa.
Mbona niko hivi?
Ina maana ukumbuki chochote?
Nakumbuka. Na mpenzi wangu yuko wapi?
Ameenda kukuchukulia usafiri ili akupeleke hospitali.
Sawa, nashukuru na asante.
Yuko wapi huyu mwanamke nilikuja naye?
Amezinduka na amekufuata wewe ulipoenda.
Amenifuata?
Ndio.
Sasa ameenda wapi? Alijua mimi nilipoenda?
Sasa mimi simjui na wala wewe pia siwajui na wala sijui ulipoenda wewe.
Nasra. Basi sawa dada yangu, sawa. Nashukuru sana. Nakushukuru sana.
Ah, sawa.
Ah, sawa.
Imefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa.
Uzuri wako niliamini ndo nyota ntang'aa, kumbe ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
This is Dazo on the mix.
Ole wako ukimbie. Nyinyi si wajanja kuliko mimi. Sasa nitawaonyesha mimi ni nani.
Nasra.
Abe mama.
Mbona yule? Nasra, una nini?
Sina tatizo lolote mama.
Uko sawa? Wakati nimekwambia kula hapo umeshindwa kula. Unasema uko sawa kivipi mwanangu?
Sisikii tu vizuri na tumbo langu limejaa gesi.
Mimi mama yako ujue. Usiponieleza mimi matatizo yako atakueleza nani?
Sina mwingine wa kumueleza zaidi ya kwako wewe. Lakini niko sawa mama, sina tatizo.
Siku zote nakuona unabadilika, umebadilika. Nakuona kila siku unazidi kubadilika. Tatizo nini?
Nini sasa? Wewe sasa hivi umeniambia upo sawa wewe. Ehe. Ehe. Kulikoni? Kulikoni? Sasa hivi nilikuwa nakwambia una tatizo gani, unasema una. Hilo tatizo mwanangu. Kwani unaogopa ogopa?
Kwa kweli mama,
Una tatizo gani?
Acha nikwambie tu ukweli mama yangu. Kwa kweli mimi nina matatizo. Na siwezi kukuficha wewe kwa sababu ni mama yangu. Kiukweli mama, mimi kuna kiumbe cha ajabu kinanitokea.
We Nasla wewe. Hapa saa zote nimekaa mimi, kiumbe cha ajabu gani tena?
Mama, sitaki kukuongopea hata mara moja. Huo ndio ukweli. Na kinanitokea mara kwa mara. Na isitoshe, hapo ulipokaa kimetokea tena.
Kwa hiyo hii hali ndio inakufanya uwe hivyo ulivyo?
Ndiyo mama yangu. Ndiyo mama.
Sawa mwanangu, nitakusaidia.
Mimi nitashukuru sana mama yangu. Maana nateseka.
Ila wakati wa kulala jitahidi kumuomba Mungu.
Sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Ndiyo mwanzo wa karaha, ndiyo mwanzo wa karaha. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Leo inapata tabu, naambulia adhabu kwa ya maisha yangu, najuta walimwengu. Ana, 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 ana.
Odi.
Karibu.
Ya saizi. Habari za hapa?
Hapa kwema tu. Basi karibu kidogo upate kwa
Sawa, nashukuru sana.
Bwana karibu bwana. Nyumbani hapa vitu vyenyewe ndo kama hivyo tena.
Nashukuru sana.
Haya. Nikusaidie nini?
Ah. Samahani kaka. Kuna mtu nimekuja kumuuliza. Nahisi anaishi hapa kutokana na maelezo nilivyoelekezwa. Na huyo mtu anaitwa Ana.
Ana?
Ndio.
Nani yake Ana?
Ah. Basi sawa. Labda nijitambulishe. Mimi nina dada yangu ambaye alikuwa na rafiki yake alikuwa anaitwa Ana. Sasa dada yangu amepotea pale nyumbani. Leo ni siku ya tatu. Kwa hiyo kwa jinsi ninavyojua kuwa yeye ana rafiki yake anaitwa Ana, na mara nyingi huwa alikuwa anapenda sana kuja kwa rafiki yake kutembea kipindi hiko cha nyuma. Sasa nikaona niulize ili niweze kufika hapa, niweze kumuuliza Ana mawili matatu, labda anaweza kujua dada yangu yuko wapi. Na ndio sababu ya mimi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo nakuomba sana.
Yaani tatizo huyo Ana hapa ujue muda mrefu sana amepotea. Yaani kupotea kufa. Yaani amekufa muda mrefu. Sasa sijui huyo Ana unayezungumza wewe ndio huyo Ana wa humu ndani alokufa au huyo Ana wa namna gani?
Sawa, sawa. Labda una picha yake uweze kutuonyesha, yaani niweze kuona. Inawezekana labda ni yeye au sio yeye, labda nimemfananisha tu.
Yaani rafiki yangu ninavyokuambia, huyo Ana mimi alikuwa ndugu yangu. Umeona? Lakini miaka minne iliyopita ndo tumemzika. Tena amekufa tupo hapa hapa kwenye nyumba hii.
Unampenda sana mpendwa wako. Sasa nakuagiza muende mkalale makaburini
Umeona? Na picha yake mimi ningali nayo.
Basi sawa, naomba unisaidie ili niweze kumuona. Inawezekana labda umemfananisha kwa sababu majina ya Ana yapo mengi, yapo mengi. Inawezekana sio yeye. Naomba nimuone mara moja.
Umeona huyo hapa? Yaani huyo dada yangu kabisa yani. Tumekuja anakufa hapa hapa kwenye nyumba hii.
Ndio yeye.
kuanzia jioni mpaka asubuhi. Nadhani utakuwa umenielewa. Umenielewa? Umenielewa? Sasa ole wako ufanye tofauti na nilichokwambia, nitawaangamiza.
Sawa.
Ndio yeye.
Sasa huyu kafa miaka 4 iliyopita hiyo. Unakuja kumuuliza leo? Ni mambo haya. Kama nasikia mke wangu ndani huko.
Shika. Basi, nashukuru kaka. Nashukuru.
Ni hao watu wengine kama majini. Sasa wewe umekuja kumuuliza mtu alokufa miaka 4 iliyopita. Vipi mambo hayo kama anasikia mke wangu ndani haya? Sikumbuka kilio hapa leo. Huyu mtu ana namna gani huyu? Ankumbusha mambo ya zamani kabisa yani. Kufanya mtu kutoka chozi hapa.
Kimefanya nipoteze furaha, nishi kama kichaa, nishi kama kichaa. Suli wako
Yaani bibi wangu wanazidi kufubaa, nywele hunyoi, ndevu. Hebu punguza hayo mawazo. Hebu hata kwa smart hata kidogo. Najua na matatizo, lakini sifikie huko.
Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kwa hilo. Alafu bibi wangu, mimi kuna kitu nimeota jana.
Umeota nini?
Na nikijaribu kufikiria, mimi naona ile ndoto ina maana kwetu. Na na imani tatizo litaisha kabisa, tukizingatia kile nilichoota kwenye ndoto. Nimeota yule jini kanitokea. Ameniambia tu tukalale makaburini, mimi na wewe.
Hapana. Yaani mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Mimi nawezaje kwenda kulala makaburini sasa Nasra? Hiyo itakuwa ni ndoto tu. Ah.
Baby, wewe unajua jinsi gani mimi nilivyokuwa siamini ndoto. Lakini hii ndoto nimeitafakari, naona kabisa ina maana.
Nasra. Mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Umenielewa vizuri? Mimi siwezi kwenda kulala makaburini. Kwanza nawezaje kwenda kulala makaburini? Hayo si mambo ya uchuro hayo. Ha? Yaani hivi unaelewa makaburi lakini?
Nayaona na naelewa, japo sina uzoefu na pale.
Kwa mfano kama tukilala afu tukalala mazima inakuwaje? Hapana, we, a a. Mimi siwezi kulala makaburini bwana.
Hivi baby, unapenda unavyoteseka hivyo?
Najua, naelewa Nasra. Na wala sipendi mimi kuwa hivi nilivyo. Na naelewa kwamba wewe unahitaji sana kunisaidia, lakini sio kwenda kulala makaburini bwana. Tunawezaje kwenda kulala makaburini?
Hebu naomba nikuulize swali. Unanipenda kweli?
Sasa masuala ya kupendana na hili tatizo imekujaje sasa?
Nimeuliza swali nahitaji jibu. Unanipenda au unipendi?
Nakupenda.
Kama unanipenda, mimi naomba tu tukalale makaburini ili tatizo liishe.
Yaani mimi siwezi kwenda kulala makaburini Nasra. Siwezi. Na naelewa kwamba unanipenda na unahitaji kunisaidia, lakini sio swala la kwenda kulala makaburini. Ah we. Ah. Kwanza huo muda kwenda kulala makaburini umeota mida saa ngapi?
Usiku ndo.
Eh? Utaenda mwenyewe kulala. Mimi siwezi. Ah we. Siwezi kwenda kulala makaburini usiku Nasra. Yaani hapo mimi Nasra sipo na wewe. Wewe kama unataka kwenda kulala nenda kalale mwenyewe. Umenielewa vizuri? Nenda kalale mwenyewe, ila mimi huko mimi sipo. Mimi na masuala makaburi tofauti. Ah we.
Sasa baby, ukisema hivyo unakuwa bado unanikosea. Umesema unanipenda, alafu hutaki kushirikiana kwa hili. Tunafanyaje?
Lakini Nasra, sawa, sawa kipenzi, lakini sasa yani nahofia kwenda kulala makaburini. Yaani unajua Nasra. Unajua sio kitanda kile, ni makaburi.
Mimi nakuomba tumwamini Mungu. Na yule pia aliyotuambia, na imani atatulinda mpenzi wangu. Nakuomba usinifanyie hivyo. Mimi nahitaji tatizo liishe.
Wewe unahisi tukienda kulala ili tatizo litaisha?
Mimi na imani itaisha kabisa.
Basi twende mapema, iwe saa 1 hivi au saa 12, isifike saa 2.
Sawa, imani tu nikiingie kiza. Na nashukuru kwa kunielewa bibi yangu, asante. Umeanza kuoga kwa twende bwana.
Nasra, msubiri.
Jofta, mimi nimechoka na matatizo. Nimechoka Jofta. Tufanye aishi woga nini?
Ash. Twende. Taratibu sasa. Unanipeleka peleka hivyo mbio maana yake nini sasa?
Nitakuacha Jofta. Yaani nakwambia nitakuacha kabisa. Nimechoka mimi mwenzio. Au unampenda huyo jini?
Alafu unajua muda mwingine mimi sikuelewi wewe. Unataka kunitoka fara nini?
Mimi nikutoe kafara wewe. Ile hali ya matatizo umeanzisha wewe na sio mimi, kumbuka.
Twende.
Hebu tufanye tumalize hili jambo.
Basi sawa, anza wewe kulala basi Nasra.
Da? Yaani ukirudia tena Jofta. Utanitafuta ubaya. Nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Nafanya yote kwa sababu ya upendo wangu Jofta.
Naelewa, lakini hatujaja kwa ajili ya kulaumiana hapa. Lala vizuri.
Unaenda wapi?
Lala vizuri.
Sasa inabidi utapita basi ulale. Sogea kwanza.
Lala vizuri kwanza Nasra. Uhisi chochote?
Hamna chochote Jofta, hebu njoo ulale. Tumalize shida mdogo, nimechoka mimi.
Sawa nakuja.
Hebu tulale Jofta. Tatizo ulianzishe mwenyewe na kuogopa ogopa. Yaani kama ungekuwa mwoga usingefanya na ule jini kama maneno yako kama yale. Hebu kaa vizuri bwana. Ndio unalalaje? Hapo umelala umekaa.
Kwani hapa si tunaweza tukalala? Kuna shida gani kwani Nasra?
Kwa hapo umelala. Na tumeambiwa tulale. Hapo umelala umekaa.
Usipige kelele Nasra. Nasra, mimi hapa hapa naweza nikalala.
Ya kuweka hivyo hivyo. Maana unataka mambo ya soeleweka. Wewe mtu aina gani? Tumeambiwa tulale umekaa kitako.
Basi mpenzi, tulale, tulale, hakuna shida. Tulale.
Hebu lala Jofta, nimechoka, nataka hii siku ipite basi.
Kwani nilikwambia tulale kaburi ambalo bado bichi? Nasra, kuna kitu hakipo sawa hapa.